Sifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Sasa nitawauliza maswali kidogo watoto wetu hawa ili tujue tunakoelekea. Najua baba paroko amewauliza sana maswali na makatekisa katekisa amewapa mitihani mbalimbali. Pengine wengine wamejaribu kusikiliza maswali gani huyu atauliza, muweze kujibu vizuri maswali. Sasa nami nijiridhishe, nijue mnavyokwenda watoto wa watu. Cha kwanza ni uhusiano wenu na wazazi wenu, uhusiano wenu na parokia yenu. Lazima tujue hivi mnahusianaje. Eti watoto, nikiwa hapa hapa niwaulize maswali hapa. Nani aliyewafundisha mpaka leo mnapata sakramenti ya kipaimara? Nani alikuwa anawafundisha? Hakuna, sema tu wote pamoja. Katekisa, eh? Mbona mnaongea kama mjala? Nani? Katekisa wa pili, paroko wa tatu, wa hao wazazi ndio ningependa, ninawapenda sana, nataka tushirikishane wazazi wanavyotufundisha nyumbani, ili kama kuna mtu ambaye hajafundishwa na wazazi naye ajifunze kwamba wazazi bwana wanatufundisha hivi. Wale ambao wamefundishwa na wazazi wanyoshe mikono, ndio tunaanza nao hao. Mbona waangalia si waangalie wenzako, wewe nyosha wewe kama wewe. Ehe, tangu umejifunza mpaka unapata sakramenti ya kipaimara leo, najua ni mwaka mmoja, sio? Wazazi wako wamekufundisha nini? Chukua kabisa, shika wewe mwenyewe.
Wazazi wangu wamenifundisha sala.
Sala vipi?
Sala kuu ambazo zipo tatu, ambazo ni Baba Yetu.
Ulikuwa hujui baba yetu mpaka
Nilikuwa najua Sala Maria na Atukuzwe.
kweli wamekufundisha tu. Dada yangu wewe Maria. Maria wewe. Ni hayo tu sala, eh? Au umesali nayo, useme kwamba nimesali nayo. Lakini kama nikufundisha najua.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa ulisali nao. Nyingine.
Nimefundisha kanuni ya imani ya mitume.
Hiyo tu, hiyo kanuni imani kweli. Haya. Mwingine, wazazi mnaona eh? Hamna shida basi. Patrick,
Nilifundishwa kusoma Biblia.
ulisoma nini kwenye Biblia?
Na nilisoma Injili ya Mathayo sura
Inasemaje?
ya kwanza.
Yaani mwaka mzima Injili ya Mathayo tu. Sehemu nyingine?
Nilifundishwa kupiga ishara msalaba nilipokuwa mdogo.
Kwenye hiyo nani, yani Biblia hiyo. Umesoma Mathayo alafu
Mwanzo mzuri.
Mwanzo ipi? Kupiga ishara msalaba wewe unapata sakramenti ya kipaimara uliko juu. Mpaka wazazi akakufundisha leo. Komunio umepata.
Ndio.
Sasa wazazi, mtoto anajaribu kuwatetea. Haya, Gabriel.
Wazazi wangu walinifundisha kufanya masifu ya asubuhi. Wazazi wangu walinifundisha kufanya masifu ya asubuhi. Kwenye masifu kuna utenzi na antifoni.
Watoto anajaribu kuwatetea wazazi. Shedrack.
Mimi nilifundishwa sala kubariki chakula.
Basi. Aha. Kwa ulikuwa hujui wewe mpaka komunio yote.
Ndio.
Ulikuwa hujui. Umebatizwa lini? Kwa mtoto.
Ndio.
Alafu ndio ulikuwa hujui kubariki mpaka wamekufundisha wakati unaenda kipaimara.
Ndio.
Wazazi, mnasikia eh? Ni hiyo tu. Yaani wazazi wakamfundisha mtoto yani ya Sala tu ya kubariki chakula. Mwingine jamani, mbona mlisema tushirikishane? Yaani lengo langu wazazi mjue wajibu. Hawa watoto hawa, kumbukeni sisi wenyewe tumekaa na wazazi wetu, ndio maana tuko tulivyo. Tukiwaacha watoto hawa kanisa zuri hivi, nani atakuja kusali? Tusiporithisha imani thabiti kwa watoto hawa katika malezi kwa upande huu, maana wakati fulani unaweza ukakazia watoto waende tuition tuition tuition, akafaulu vizuri, alafu hana hofu na Mungu, alafu inamsaidia nini? Anakuja kuwa kiongozi wa ajabu, anaaibisha, anajiongelea hata anavyopenda. Sasa ni kiongozi gani? Nitasaidia hiyo kweli? Kulea watoto vizuri jamani. Ndio maana leo naanzia na wao. Hata mwaka jana nilikuja Ununio. Nikija mwakani nitauliza wazazi maswali badala ya watoto. Tunaendelea. Mwaka jana wenzenu nawauliza swali. Eti paroko wenu anaitwa nani? Miche.
Paroko yetu anaitwa Father Ansgar Lugomi.
Ni kweli? Kweli? Shirika gani? Hamjui anakaa shirika gani? Nani anajua? Paroko wenu ni wa shirika gani? Kwa hiyo naweza kama hata waumini wajui ni nani ni shirika gani wanatuongoza hapa. Na kama mjui maana yake sijui hata kama maisha ya kiroho mtayashika yapi.
Shirika la Vincent wa Paulo.
Mnapigia makofi wanao Paulo hawa, msiwaache tu. Na paroko msaidizi anaitwa nani? Wana hawakujui bwana. Aha, mpe. Yaani mnapenda kipaimara mjui hata paroko wenu msaidizi, mpe yule.
Paroko yetu msaidizi anaitwa Father Makungu. Makungu.
Sasa mkashike jina la kwanza mpaka la mwisho, sio Father tu Makungu Makungu, sawa? Mkamuulize vizuri, nitamwambia atawasalimia mwishoni, sawa? Alikuja lini? Mwaka jana? Alikuja lini? Mwaka huu, sawa. Mwenyekiti wenu wa halmashauri ya walei anaitwa nani tena? Mwenyekiti wa halmashauri ya walei anaitwa nani? Sio kwa sababu nakategesa karibu wewe. Mwenyekiti wenu wa halmashauri ya walei anaitwa nani? Hamjui mwenyekiti? Nyie watu nyie.
Seven Mkaita.
Ni kweli? Ni kweli? Sasa mbona mjampigia makofi kama ni kweli? Wengine wote walikuwa hawamjui. Parokia yenu inaitwaje?
Parokia yetu inaitwa Parokia ya Yohane Paulo wa Pili.
Napiga makofi tu. Tauliza maswali nyewe wenyewe. Parokia yenu inaitwaje?
Parokia yetu inaitwa Parokia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Ulaya au Kigoma au wapi? Maana hujamaliza. Ukisema Yohana wa Pili sio moja. Parokia yenu inaitwaje?
Parokia yetu inaitwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Ununio.
Mpigie makofi hiyo. Mingine mlikuwa napiga tu makofi. Inaitwa Parokia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Ununio. Kwa sababu sipoweka hiyo, kuna parokia nyingine Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili sehemu nyingine. Alafu sasa utajuaje? Haya. Makao makuu ya jimbo la Bagamoyo ni wapi? Unafahamu tu Ununio eh? Dari.
Makao makuu ya jimbo la Bagamoyo yako parokia ya Moyo Safi ya Mama Bikira Maria.
Wapi? Bagamoyo.
Bagamoyo.
Yapo katika parokia ya Moyo Safi wa Bikira Maria Bagamoyo. Na jimbo la Bagamoyo linapatikana katika jimbo kuu lipi?
Jimbo kuu la Bagamoyo linapatikana katika jimbo kuu la Dar es Salaam.
Ha? Walikuwa wengine hawajui, ndio maana hawajakupigia makofi. Jipigie makofi mwenyewe. Mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam anaitwa nani? Patrick.
Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi.
Taja majimbo makuu mengine 6 yaliyobakia na maaskofu wake. Ha? Unataja moja moja, fulani wapi? Jimbo kuu la pili la Dar es Salaam tayari.
Jimbo Kuu la Songea, Askofu Mkuu Damian Dallo.
Piga makofi. Kule huyo.
Jimbo Kuu la Arusha, Askofu Mkuu Isaka Amani.
Isaac Amani. Tulinyosha huyo. Nani alinyosha hapo? Umepotea tayari.
Jimbo Kuu la Dodoma, Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya.
La tano.
Jimbo Kuu la Mbeya, Askofu Mkuu Gervas
Gervas Nyaisonga, sema.
Nyaisonga.
Simama sasa.
Gervas Nyaisonga.
Jimbo lingine. Alinyosha. Mbona wewe Maria ulinyosha? Au si Maria?
Jimbo Kuu la Mwanza, Askofu Mkuu Protas Kardinali Rugambwa.
Nani anapiga makofi huyo?
Jimbo Kuu la Tabora, Askofu Mkuu Protas Kardinali Rugambwa.
Umeelewa eh? La mwisho. Rosemary.
Jimbo Kuu la Mwanza, Askofu Mkuu Renatus Nyaisonga Nkwande.
Renatus?
Renatus Nkwande.
Ndio. Mpige kuna mafuta ya aina ngapi katika kanisa?
Katika kanisa kuna mafuta aina tatu:
Moja.
mafuta ya Krisma takatifu, mafuta ya wagonjwa na mafuta ya katekumeni.
Sawa. Krisma takatifu, mafuta ya wagonjwa na katekumeni. Na ninyi mmepakwa mafuta gani mpaka sasa katika hilo? Mwingine anaweza kama amepata mafuta Teopisi.
Najaribu.
Sio najaribu, wewe jibu swali.
Mafuta ya Krisma takatifu.
Maria Wema.
Mpaka sasa tumepakwa mafuta ya Krisma takatifu katika ubatizo.
Bas. Bas. Amani.
Mpaka sasa tumepakwa mafuta ya Krisma takatifu na mafuta ya watekumeni.
Kwenye batizo sio?
Ndio.
Sawa. Pigie makofi huyu jamaa. Na katika mafuta ya aina tatu yapi yanakanyagwa? Yanayokanyagwa? Glory.
Mafuta ya wagonjwa.
Mafuta ya wagonjwa yanakanyagwa. Dorin.
Katika mafuta yote matatu hamna mafuta yanayokanyagwa.
Hakuna mafuta yanayokanyagwa. Katika mafuta yote aina tatu hakuna mafuta yanayokanyagwa, huwezi ukakanyaga hiyo, yanapakwa. Na si kila mmoja anaweza akapakwa. Ni wale tu ambao wamejaliwa hayo. Unapobatizwa utapakwa. Wewe unaumwa hoi tabani utapakwa ya wagonjwa. Sawa eh? Kwa hiyo hakuna mafuta kukanyaga katika kanisa Katoliki, hatuna. Sawa eh? Kama wewe umeona umekanyaga mafuta ya ajabu si wapi, lakini sio katika kanisa Katoliki. Kitu kitakatifu utakanyagaje chini kwenye miguu huko? Hakuna. Sawa eh? Tumeelewana eh? Nyie mpaka sasa mmepata sakramenti ngapi? Ivan.
Tumepata sakramenti ya ubatizo na komunio ya kwanza
Basi.
na kipaimara.
Wewe. Shida.
Tumepata sakramenti ya ubatizo na Ekaristi takatifu.
Kama nani, mpe huyo.
Mpaka sasa tumepata sakramenti nne. Ndiyo. Ekaristi takatifu, kitubio na ubatizo na kipaimara.
Sasa George unafanya nini hapa sasa kama umepata kipaimara ndugu yangu? Yule pale witness. Mpe witness.
Mpaka sasa tumepata sakramenti ya ubatizo, kitubio, Ekaristi takatifu na tunatarajia kupata sakramenti ya
Umepata?
tatu:
Ubatizo,
kitubio, Ekaristi takatifu.
Ndio hiyo. Kuna sakramenti ngapi katika kanisa? Wote sasa. Kwa ziko saba, sio? Mnazifahamu kweli? Tunaendelea. Leo ni sherehe ya Pentekoste. Mavazi yanayovaliwa siku ya sherehe ya Pentekoste ni mavazi gani? Mavazi ya rangi gani?
Mavazi ya rangi nyekundu.
Sasa umevaa eh? Sasa alikuwa unashindwa gani? Kuna mtu anataka kujibu tofauti. Kwa hiyo ni na katika adhimisho la sakramenti ya kipaimara mavazi gani yanavaliwa Angela?
Ya bluu.
Anasema ya blue. Wanapata kipaimara leo? Wanapata kipaimara? Umevaa mavazi gani wewe? Mavazi gani jamani?
Mavazi ya rangi nyekundu.
Mavazi ya rangi. Na katika sakramenti ya kitubio, Amani, mavazi gani, rangi gani?
Rangi ya kijani.
Uh-huh.
Rangi ya zambarau.
Rangi ya zambarau. Kwenye adhimisho la mpako wa wagonjwa, nimekaa hapa makusudi tu. Ehe. Derek, mpako wa wagonjwa sasa unavaa mavazi ya rangi gani?
Ya rangi nyekundu.
Nikiondoka utashangaa umenyosha. Ehe. Mavazi ya rangi gani? Hebu taja huko kwa sauti kubwa. Njano, kijani. Kwa hiyo okay. Liturujia amesoma eh? Rangi ya zambarau. Sawa eh? Rangi gani?
Au urujuani inaitwa, sawa eh? Haya. Mwanadamu katika maandiko matakatifu aliumbwa siku ya ngapi? Amani.
Mwanadamu aliumbwa siku ya sita.
Ya sita. Safi. Haya. Na kati ya Adamu na Eva nani alikuwa wa kwanza kula tunda lililokatazwa?
Eva.
Eva eh? Nani alimdanganya tena? Joyce.
Nyoka.
Nyoka. Marahisi kweli. Haya. Tunaendelea. Nani aliwatoa Waisraeli nchi ya Misri?
Aliyewatoa katika nchi ya Misri ni Musa.
Na nani aliwafikia? Okay, nataka kujibu tena.
Joshua.
Joshua tena. Ni Musa bwana, nchi ya Misri. Na aliyowapeleka nchi ya ahadi Silivia.
Joshua.
Joshua. Mbona una wasiwasi? Na hakika? Joshua, sawa. Haya. Samson alikuwa nani? Samson alikuwa nani? Ezra.
Samson alikuwa
Wakuoni.
mwamuzi.
Samson alikuwa mwamuzi. Tunasoma katika kitabu gani? Haya.
Tunasoma katika kitabu cha Waamuzi.
Sawa. Na Jefta alikuwa nani? Jefta alikuwa nani?
Yefta alikuwa mwamuzi.
Sauli alikuwa nani katika Agano la Kale? Mpe yule pale.
Alikuwa mtume wa mataifa. Alikuwa mtume wa mataifa.
Agano la Kale mfalme alikuwa nani?
Alikuwa mfalme wa mataifa. Alikuwa mfalme wa mataifa.
Taifa yapi ya Kanaani? Aha.
Alikuwa mfalme wa taifa la Israeli.
Alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli. Nani alimpaka mafuta?
Aliyempaka Daudi, aliyempaka Sauli mafuta aliitwa Samueli.
Samueli. Samueli alikuwa mtoto wa nani? Samueli alikuwa mtoto wa nani? Aha, Amani tena.
Alikuwa mtoto wa Elkana na Hana.
Pigia makofi mtoto huyu jamani. Alikuwa mtoto wa Elikana na Hana. Elikana alikuwa na wake wangapi na ni wanani hao? Nani hao wake za Elikana? Si maandiko matakatifu? Si mmesoma nyinyi?
Elkana alikuwa na wake wawili.
Moja. Nikiwa nitauliza wazazi mimi. Elvin.
Hana.
Hana, na Penina. Penina na Hana. Watoto wa Eli waliitwa nani na nani? Watoto wa Eli, kuhani Eli. Maandiko matakatifu hayo. Mpe yule.
Watoto wa kuhani Eli ni Hofni na Finehasi.
Daudi alikuwa mtoto wa nani? Hayo.
Daudi alikuwa mtoto wa Yese.
Daudi alikuwa mtoto wa Yese.
Mkwe wa Musa aliitwa nani? Tunaposoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 na kuendelea mbele, au kitabu cha Kutoka chote tu pale utapata jina la mkwe wa Musa aliitwa nani? Jethro. Aliitwa nani? Jethro. Jethro, sawa eh? Dada yake Musa aliitwa nani? Miriam. Nani? Haya. Yakobo alikuwa na mtoto wa kike aliitwa nani? Haya.
Yakobo alikuwa na mtoto wa kike aliitwa Dina.
Pigia makofi sasa hivi. Nani amefundisha? Katekista, ni alikuwa anaangalia. Katekista amemfundisha, amesema. Haya. Matia alikuwa nani? Katika Agano Jipya Matia alikuwa nani? Ni nyota bwana.
Matia alikuwa mtume aliyechukua nafasi ya Yuda.
Tunasoma katika kitabu gani?
Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Paulo kabla hajaongoka alikuwa anaitwa nani? Joyce.
Anaitwa Sauli.
Sauli. Haya. Ninaelekea mwishoni saa hizi. Yesu alipopaa mbinguni wanafunzi walikuwa wangapi?
Yesu alipopaa mbinguni wanafunzi walikuwa 11.
Kwa nini?
Kwa sababu Yuda alijiua alipoona
Kwa sababu
alimsaliti Yesu.
Alimsaliti alafu kajiua.
Ndio.
Haya. Wakati wa kukomunika kuna njia ngapi za kukomunika?
Kuna njia mbili za kukomunika. Kukomunika kwa ulimi na kukomunika kwa mkono.
Kwa hiyo nyewe kama mnakomunika usiachame. Umesema kukomunika kwa wewe, onyesha ulimi wako sasa unapofanya. Unataka umeze mkono? Kwa hiyo unaonyesha ulimi, sawa eh? Au mkono, sio? Mkono wenyewe unaanza wa kushoto. Akhiri uchukue hivi ujikomunisha, lakini hakikisha kuna kinachobakia pale mkononi mwako, sawa eh? Kwa sababu kale kadogo kadogo kote kale ni Yesu. Kwa lazima uwe na heshima kwa mwili wa Yesu, sawa eh? Na ndio maana tunapokea kwa ibada. Haya, tufikie hapo, tumsifu Yesu.